Jumla ya vizimba 400 vimeanzishwa katika mwalo wa Kigongo kwa ajili ya ufugaji wa samaki. Tunapoendelea mbele na Mkitu, tunaahidi kununua boti 2 za doria kwenye ziwa, yani Ziwa Victoria. Nataka niseme kidogo kwenye ziwa hapa. Tumejenga vizimba 400 ambavyo vinawafaidisha vijana wetu kufuga samaki na kupata ajira. Tutaongeza vizimba ili viwanda vya kuchakata samaki viweze kupata malighafi ya kutosha, pia kuinua ajira kwa vijana wetu. Lakini katika hatua nyingine, tunajua wakina mama wa Mwanza shughuli zao nyingi ni kwenye ziwa, lakini ziwa lile lina wanyama wakali, mamba. Kwa hiyo tumeanza kazi ya kujenga uzio ndani ya ziwa, kuwaweka mamba pembeni na kutoa maeneo ambayo kina mama wanaweza kufanya shughuli zao, kiwemo kufua na mambo mengine mengi ya shughuli za kina mama. Kwa hiyo tutaendelea kujenga uzio ili tuwaweke wanadamu mbali na hatari za mamba. Vile vile niliarifiwa kuhusu ombi la wavuvi kutumia lililokuwa jengo la abiria la feri pale Kigongo kama soko la samaki. Mnaposema hivi, ndugu zangu wavuvi, na waelewa kwamba mnataka soko jipya, soko la kisasa kwa ajili ya kuuzia samaki. Kwa hatua ya sasa, sidhani kama kuna kizuizi chochote kwenye kuzuia jengo hilo. Nadhani halmashauri ilichukue na ifanyie kazi, lakini niwaahidi kwamba tutakuja kujenga soko jipya, soko la kisasa. Kama site ni hiyo hiyo, basi jengo hilo hilo tutakuja kulirekebisha liwe ni soko la samaki likiwa na maeneo au vifaa vya kuhifadhia samaki. Mbali na hilo, miongoni mwa ahadi zetu kwenye ilani ni kujenga soko kuu la kisasa la Misungwi, kujenga stendi mabasi madogo na pale Nyashishi, na kujenga stendi mabasi makubwa, ili tuzidi kuchochea shughuli za uchumi na biashara wilayani humu.